Linapokuja swala la pesa, kuna aina kubwa tatu za matatizo ya kifedha ambayo kila mtu anatakiwa apambane ili aweze kuyatatua. Na mara nyingi mtu akikosa pesa ya kutatua aina hii ya matatizo huwa anakuwa na msongo wa mawazo, anakosa utulivu wa akili, anakosa amani ya moyo, lakini pia anakuwa mtu asiyeweza kutulia kufanya mambo ambayo yanaeleweka kwenye maisha yake. Kwa hiyo eneo la fedha linahitaji uwe na pesa kwa ajili ya kutatua aina hii kubwa tatu ya matatizo. Nataka unisikilize kwa makini. Aina ya tatu huwa inawasumbua watu wengi. Natamani uisikilize mpaka mwisho kwamba aina namba tatu huwa inawasumbua watu wengi, na mara nyingi wengine hata hawaichukulii kwa uzito, hawaichukulii umaana, wala hawaipi attention ya kujitosheleza. Ndio maana wewe nataka usiwe miongoni mwa hao wanaosumbuka. Aina ya tatu ya matatizo huwa inawatesa watu wengi sana. Listen to me care. Aina namba moja ni matatizo ambayo tunaita daily problems, matatizo ya kila siku yanayojitokeza pasipokuwa na hiari ya kwako. Kwa mfano, njaa, malazi, makazi na matatizo mengine yanayohusiana na kodi, umeme, vitu vyote ambavyo ni vya lazima ili mtu aweze kuishi lazima awe navyo. Haya ni aina ya matatizo ambayo lazima uweze kukabiliana nayo kwa kutumia pesa. Ukikosa pesa hautaweza kupata chakula, ukikosa pesa hautaweza kupata kodi, ukikosa pesa hautaweza kupata bili za maji pamoja na umeme, lakini pia hautasumbuka na matatizo kama vile masuala ya kulipia ada za watoto, masuala ya afya na vitu kama hivyo. Lazima uweze kutengeneza pesa, na mara nyingi pesa inayotumika kutatua matatizo haya ni ile pesa unayoipata kila siku. Ndio maana maandiko yakatuambia kwamba asiyefanya kazi asile. Maana yake ni kwamba ili uweze kutengeneza pesa ya namna hii lazima uwe ni mtu wa kujipa jitihada, bidii na kasi katika utendaji kazi wako ili uweze kutengeneza pesa ya kukusaidia kumudu gharama za maisha ili maisha yaweze kusonga mbele. Kumbuka, usipokula utakufa, na huwezi kuishi bila kulala, huwezi kuishi bila kunywa na kula na kufurahia maisha. Hivi ni vitu vya muhimu sana ambavyo ni lazima uweze kuvitilia maanani na kuvipa mkazo na kuvipa nguvu katika utafutaji wako. Eneo la fedha linahitajika. Fedha ni muhimu sana ili maisha yaweze kusonga mbele. Kwa hiyo tatizo la kwanza ni matatizo yale yatokanayo na mahitaji ya kila siku ambayo hatukishiba leo lazima kesho utakula. Uongo kweli? Hata kama utavaa vizuri leo, kesho utahitaji kuvaa tena, si ndio? Ndio. Hata kama utalipa kodi mwezi huu, mwezi ujao lazima ulipe kodi tena, si ndio? Ndio. Hata kama itatokea vipi umelipa ada ya shule si mwezi huu au mwaka huu, lazima mwaka kesho pia utalazimika kulipa ada kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo haya ni matatizo ambayo ili maisha yaende lazima uweze kutumia pesa kupush maisha yaweze kusogea. Tafuta pesa kwa bidii, maana yake hapa eneo hili lazima ujipe jitihada na nguvu na bidii katika utafutaji wako ili uweze kuipata hii pesa kukusaidia kumudu hayo mahitaji ya lazima. Tatizo namba mbili ni tatizo ambalo tunaliita emergency problems. Haya ni matatizo yote ambayo yanajitokeza kutokana na mifumo tu ya ulimwengu, kutokana na nature tu ya dunia, kutokana na nature tu ya maisha inavyoenda. Kwa mfano, unaweza ukapata ajali ghafla, haukujua, haukujiandaa. Unaweza ukauguliwa ghafla, haukujua, haukujiandaa, ukalazwa. Unaweza pia ukapata changamoto labda ya kufiwa, msiba ukakutokea, haukujua wala haujajiandaa. Lakini pia inawezekana ukatokewa na changamoto ya kuibiwa. Umetoka nyumbani, umeenda kazini, umerudi, umekuta wamevunja, wameharibu kila kitu. Au umepita tu huko kwenye daladala au huko kwenye usafiri wako ukatekwa, ukavamiwa, ukafanyiwa vitu vibaya, ukapoteza mali. Sasa haya ni matatizo ambayo mara nyingi pia yanawasumbua watu wengi. Lazima ujifunze kujiwekea akiba ya dharura kwa ajili ya kukabiliana na matatizo ambayo tunaita emergency problems, matatizo ya dharura. Hili ni jambo la muhimu sana na kuwa makini sana katika kutunza mali zako, kutunza fedha zako, kutunza vitu vyako vya thamani ili visije vikaingia kwenye matatizo ya kuweza kuvipoteza ikiwa mazingira yalikuwa sio lazima kuingia kwenye hiyo hasara. Matatizo aina ya tatu. Hili ndio tatizo ambalo ni sugu na inawasumbua watu wengi. Ndio maana wengi wakifikia kipindi hicho wanajikuta wanaishi maisha magumu, utegemezi na hatari kubwa ya kufa hata kabla wakati wao haujafika. Haya ni matatizo yanayotokana na uzee ambayo tunaita future known problems. Matatizo yatokanayo na umri kuongezeka, Matatizo yatokanayo na kukaribia kufariki huko uzeeni, yatokanayo na kustafu, yatokanayo na umri kuongezeka na kuwa mkubwa. Remember, kumbuka hili jambo kwamba kadiri umri unavyoongezeka matatizo yanaongezeka. Umri unavyoongezeka nguvu za mwili zinapungua. Umri unavyoongezeka magonjwa yanaukabili mwili na kuandama mwili yanaongezeka. Lakini umri unavyoongezeka utegemezi nyuma yako unaongezeka. Umri unavyoongezeka mahitaji, demand of money inakuwa juu, mahitaji ya pesa yanaongezeka na kuwa juu sana. Kwa hiyo lazima uweze kujitahidi kupambana haya matatizo matatu uweze kukabiliana nayo: daily problems, emergency problems na future known problems. Haya matatizo yote yanahitaji uweze kukabiliana nayo. Sasa swali, Mr. Amos, Mwalimu Amos, Coach Amos, tunatokaje? Tunakabiliana nayo vipi? Tatizo la kwanza la daily problems tunalikabili kwa kutumia kipato cha kila siku ambacho tunakiita daily income. Aidha unafanya kazi, umejiajiri, unafanya biashara, umeajiriwa na kadhalika. Kile kipato ambacho unakipata unaweza kutatua matatizo yako kwa kutumia hicho kipato chako cha kila siku. Aina ya pili ambayo tunaita emergency problems, unatatua matatizo hayo kwa kutumia kipato kinaitwa au aina ya pesa inayoitwa emergency fund. My swali, my question kwako. Je, una emergency fund? Una mfuko wa dharura? Mfuko wako wa dharura una uwezo wa kuweza kutatua matatizo yako au kuendesha maisha yako kwa muda gani? Tukikuacha leo au ikatokea hauwezi kuingiza pesa tena kuanzia sasa hivi, unaweza ukaendelea kuishi maisha yako yale yale kwa muda gani? Kwa miaka mingapi au kwa miezi mingapi au kwa siku ngapi? Kuna watu ambao hata wiki hatoboi. Je, wewe unaweza ukatoboa kwa siku ngapi? Yaani ikitokea kuanzia leo huingizi chochote kitu, unaweza ukatoboa kwa muda gani? Swali hili unatakiwa kulijibu, lakini lazima ujifunze kutenga mfuko wako wa dharura. Tenga fedha kwa ajili ya mfuko wa dharura kwa ajili ya kukabiliana na emergency problems. Tatizo la tatu ambalo ni future known problems, unaitatua kwa kufanya vitu vikubwa viwili, ni kufanya saving and investment. Una save na kuwekeza, unatunza pesa na kuwekeza, unatunza pesa na kuwekeza. Wekeza kwa ajili ya baadaye, wekeza kwa ajili ya umri ujao, wekeza kwa ajili ya miaka 10, 20 ijayo, wekeza pia kwa ajili ya kuweza kukabiliana na utegemezi wa uzeeni, wekeza pia kwa ajili ya kipindi cha kustaafu kwako, wekeza pia kwa ajili ya kuweza kuhakikisha maisha yako yanasonga mbele. Usikubali kuishi bila kujihakikishia asilimia angalau 80 za kukabiliana na haya matatizo yote matatu. Swali langu kwako, je, mpaka hapo una ujasiri na uwezo mkubwa wa kukabiliana na matatizo gani? Wengi wana uwezo wa kukabiliana na tatizo hili moja, matatizo mawili wengi wanasumbuka. Ndio maana wengine wanatatua matatizo ya kila siku yale, kula, kunywa, kodi, umeme na kadhalika, lakini hawana uwezo wa kutatua matatizo ya dharura, kwa sababu tatizo likijitokeza tu wanaingia kwenye mikopo na madeni. Shida hiyo. Wengine wengi hawana mpango kabisa wa kufanya uwekezaji, na hili ndilo tatizo ambalo linawasumbua watu wengi. Ndio maana lazima ujifunze kila siku, ujielimishe kila siku, uweze kukaa katika mstari sahihi wa kukuwezesha kumudu gharama za maisha, kuwa na mfuko wa dharura na kuwekeza kwa ajili ya baadaye. Ndio maana nakushauri soma vitabu hivi, vitakusaidia. Kuna kitabu hiki kinaitwa Mwongozo wa Nidhamu ya Fedha, kinafundisha namna ya kujenga nidhamu ya fedha kwa vitendo katika maeneo matano: namna ya kutengeneza pesa kwa nidhamu, namna ya kutumia pesa kwa nidhamu, namna ya kujijengea nidhamu ya fedha, namna ya kutunza pesa zako na kuweka akiba, lakini pia nakufundisha namna ya kuweza kuzidisha kipato chako kisibaki hapo hapo, lakini kujua namna ya kuwekeza pesa zako kwa usahihi zaidi na kwa ufasaha zaidi. Na hiki kinauzwa 15,000 tu, utakipata popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini kuna kitabu hiki kinaitwa Nguvu ya Pesa, kinakufundisha namna ya kutumia pesa kimkakati ili kuweza kuongeza kasi ya kufanikiwa kwako, ili kwamba wingi wa pesa unazopoteza au unazozipata usiwe una upishano mkubwa na maendeleo unayoyafanya. Walio wengi ukimuuliza pesa unazozipata na maendeleo ulionayo vinaendana, wengi jibu ni hapana. Hiki kitabu kinakutatulia tatizo la kujikuta unapata pesa nyingi lakini maendeleo unayofanya ni kidogo. Hiki kitabu kitakusaidia sana, kinauzwa 10,000 tu, Nguvu ya Pesa. Kauli mbiu ya hiki kitabu kinakwambia tafuta pesa uheshimike. Lakini kuna kitabu kingine ambacho kinakwenda kuondoa tatizo la stress, Na msongo wa mawazo na shida za migogoro mingi miongoni mwa watu. Wengine ni wanandoa wanagombana kutokana na mikopo, wengine ni wanafamilia wanakopeshana hawalipani. Hiki hapa kinaitwa Mikopo na Madeni, kinakufundisha namna ya kukabiliana na matatizo ya madeni kutoka kwenye madeni mabaya, lakini pia kujua namna ya kutengeneza madeni mazuri au mikopo mizuri ya kukusaidia kujenga utajiri na kufikia uhuru wa kifedha kwa kutumia pesa za watu wengine, ambao ni kanuni inaitwa OPM. Naamini mpaka hapo umejifunza na umenufaika kwa uzuri kabisa. Vitabu hivi unaweza ukavipata popote ulipo Tanzania na nje ya nchi kwa namba 0766 18 13 67 na kuuliza swali, je, una uwezo wa kutatua matatizo ya ngapi? Matatizo ya kila siku, matatizo ya dharura na matatizo yajayo. Mpaka sasa hivi umejihakikishia uhakika wa kutatua matatizo gani? Nitafute tuweze kutumia vitabu vyako hivi ili uweze kujijenga kwa maarifa zaidi. Jina langu ni Festo Amos, unaweza ukanifuatilia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Instagram natumia festoamos_tz, TikTok natumia Festo Amos, lakini pia Facebook jina ni Festo S Amos na namba ya WhatsApp ni hiyo. Tunaweza tukakuunga kwenye magrupu yetu kama ukitutafuta kwa namba hiyo 0766 18 13 67 uweze kujiunga kwenye magrupu yetu uendelee kujifunza. Learn more to earn more and live a great life. Thank you very much. See you next time.